Mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana, hii ni Bongo5 TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe najikung'uta upupu. Aga, niko na Check Bob, mtoto wa mjini, Mbwiga Mbuguke.
Ngoma nagwa, ngoma ngumu.
Heri ya mwaka mpya bwana.
Bwana na wewe pia bwana, mwaka tumeuona, lakini unaambiwa bwana, saga chupa ubie, mcheza pembeni katikati kuna wenyewe. Unga robo change rudi, la Florida ina zebra. Nipo hapa mtoto wa town hapa. Mbwiga Mbwiguke mkole wa nyani kibwa mkia cloud.
Hatari kama unapiga afu unafikia.
Aya, unakamua tema mate kushoto unafukia kulia.
Zile pasi zako zinaitwaje? Kuna pasi kwa moja kama unapiga kule alafu unapiga kule.
Hiyo si ndo unatema mate kushoto unafukia kulia, alafu wawili kwa moja goli. Kama Pacome vile, Pacome.
Kuna ile moja ulipiga kinesi, umepiga pasi alafu kama unaangalia mashabiki hivi, alafu mashabiki wanaitika ile.
Ndio. Ile inaitwaje ile? Ile inaitwa bwegenazi macho matatu kuona oni. Ile inaitwa bwegenazi macho matatu kuona oni. Lete bali mwanangu.
Bwana kama kawaida bwana, mimi wewe mjomba bwana, jasikia Young Africans wananchi wakiondoshwa kwenye michuano ile kwa kufungwa magoli 3-1 dhidi ya APR ya Rwanda. Kwa namna ambavyo umeangalia mpira, unadhani kwa nini Yanga jana amepotea katika mchezo wa jana?
Yanga kupotea kwao kwamba kwanza unajua siku zote kwanza unapocheza na mtu kwa sisi Waswahili wa mwambao wanasema unapoua nyoka unachimba mashimo mawili, kimoja unafukia kiwiliwili, kimoja unafukia kichwa chake. Yanga walipopata bao lile moja wakawachukulia wale watu wa kawaida. Na siku zote Waswahili wanakuambia ndimu ikikaa sana inaitwa siki. Alafu kingine vile vile ambacho mimi na kwa mimi jinsi ninavyoona, vijana mnapopata nafasi, kwa sababu timu huwezi kusema wachezaji 11 au 15. Vijana mnapopata nafasi inabidi uitumie. Na vijana jana wamepata nafasi, lakini kwa bahati nzuri wamefanya kile walichoelekezwa, lakini kikubwa ambacho nilichoona mimi wameshindwa kutumia nafasi. Kwa sababu ili upate nafasi, ukimwona na troti golikipa toke namba 7.
Ukimwona
Anatroti golikipa na wewe golikipa ujue unatoka wewe. Kwa hiyo wewe kama mtu umepata nafasi kama ile kwamba wale mastaa wachezaji wengine wamekuwa wameenda kupumzika, wewe inabidi ndio ufanye shughuli pale uchukue nafasi. Sasa wewe umepata nafasi umembwela. Na siku zote wale watu wamekuja kushindana. Kwa sababu hata ukisema oh bwana oh sijui ile timu iliyosema timu B, Baniani, Snashili, Bola wote wa India hao, hata akiwa mweusi. Ile Yanga imepigwa.
rangi
Lakini kikubwa ambacho mimi ninachotaka kusema kwamba siku zote wachezaji wale tena hata kwa hawa makocha wetu uwe unawapa game kama mchezaji dakika 5 ngapi anaingia, lakini kulupu unakwenda kuweka mzigo mpya ndo kama jana. Wewe huwezi kusema kwamba ile sio Yanga, ile Yanga lakini imepigwa.
Wewe bwana, mtu wa kupenda umate umate, udambwi dambwi, tumzungumzie Skudu Makudubela. Tunaona katika mchezo ameweza kuumia, lakini kwa performance yake mpaka sasa hivi katika michezo yote aliyocheza, ligi ya mabingwa, ligi kuu na kipindi kile cha usajili, namba 6 ilitamba zaidi kuliko usajili wowote. Unafikiri amefeli au amefaulu mpaka sasa ukiangalia kipaji kiwango nini, kwa maana performance yake?
Ame yule namkubali mchezaji kwa sababu mchezaji kwanza ana ladha. Sio unakula mchezaji tu unakuwa kama unakula mamung'unya tu. Yule mchezaji mimi namkubali vizuri sana. Kwanza ana urembo. Alafu kuna time nyingine anaamua. Unajua mimi nishazoea ndio tonge nyama, pira pasi. Lakini kuna time nyingine kama mchezaji lazima uonyeshe vitu vya ziada. Yule anao mpunga mbegu ana vitu vingi. Na mpunga mbegu, unajua mpunga mbegu aliwi hata watoto akilia vipi wanakula miogo tu.
Mbuga mbegu.
Mpunga mbegu yule ndo mpunga mbegu wa Yanga. Yule Pacome, Aziz Ki, yule hasa mimi namkubali kabisa, fundi wa mpira. Sema kama kutakuwa na wenyewe Yanga kumpata mwingine, kwa sababu unapoona ndimu limao likae pembeni, lakini kama una limao ndimu ipo, unaweka ndimu. Lakini mchezaji mzuri, ana vitu kabisa, kwamba kwanza mchezaji ambaye anaweza kabaki na watu wawili na akafanya akawachukua wachezaji hao.
Akachukua.
Sasa hivi hatuna wachezaji mfano kama zamani unamkuta kama vile mtu unamsikia kama vile Sunday Manara Kibadeni, unakuja kama hivi katikati hapa Lunyamila, unaona bwana, unakuja unamkuta kama Juma Amili Mafuta Pele, unamkuta kama mtu kama Kasa Musa Friza, Tata Sibandawe, unamkuta mtu kama Kitwana Selemani.
Wanakuchukua afa na kurudisha.